Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Do not be deceived by the current situation. Do not be deceived by the current situation. Usidanganyike na hali halisi ya sasa. Kama nilivyozungumzia, iwe ni ya kipato, iwe ni ya kimazingira, au iwe ni ya kinini. Angaza, chungulia mbele zaidi, macho yako ya focus mbele kwanza, yaone kule mbele kukoje. Alafu ndio unafanya decision. Usifanye decision kibubububu, alafu baadaye ukajikuta unajuta. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5. Mwanzo 24 mstari wa 5, maandiko yanasema, yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Huyu sasa alikuwa ni Ibrahimu. Alikuwa anazungumzia kuhusu mtoto wake kuoa. Alikuwa anafanya maamuzi. Na akawa anamwagizia mtumishi wake, anamwambia hata kama mimi nikifa, mwanangu asije akaoa hapa. Kwa sababu macho ya Ibrahimu alishapiga mahesabu ya pale. Akaona hakuna the right person katika mji huu ambaye mwanangu akimuoa atabaki salama. Kwa hiyo akamwagizia mtumishi wake, anamwambia niapie kwamba hautamruhusu, hata nikifa hautakubali mtoto wangu aoe katika wanawake wa hapa. Utaenda kule mahali ambako ndiko mahali sahihi, mwanangu atapata mke sahihi kule. Sitaki mwanangu apate gaka. Kwa hiyo Isaka hakuoa pale kanisani kwake. Isaka hakuoa pale kijijini kwake. Isaka hakuoa pale mjini kwake. Ilibidi avuke fence, wasafiri waende kule mbali kumtafuta the right person. The right person. Kwa sababu mahusiano yana kanuni. Ukiyakosea tu kidogo lazima yakubamize. Mahusiano huwa yanabamiza, na yanabamiza vibaya, kwa sababu yanaanza kubamiza moyo ambao ndio chemchemi ya kila kitu, ndio hazina ya furaha au huzuni. Yanapiga moyo, na akipiga moyo mwili wa nje pia unaathirika. Kwa hiyo kama kuna kitu unatakiwa uwe makini nacho ni mahusiano. Usikurupuke. Usikurupuke kabisa, kwa sababu ukikurupuka tu utajuta, utajuta sana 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 sana. Mahusiano yanataka kujua unaanzisha mahusiano na nani, nani unampa maisha yako. Kuanzisha mahusiano ni sawa na kumpa mtu maisha yako. Ukishaolewa tu, wadada, ukishaolewa tu, your freedom inakuwa channeled. Your freedom inakuwa channeled to somebody else. Ule uamuzi wako wa kuamua kujifanyia unachokitaka unakuwa unamilikiwa, unaminywa. Uhuru wako unaminywa. Wakaka pia, sio wadada tu, hata wakaka pia. Ukiamua tu kuoa, ule uhuru wako pia kama wewe unaminywa. Kuna mtu atakayekuwa anakumonitor. Sasa hivi unaweza kaongea na mtu yote na usiulize swali. Ongea na yule, ongea na yule, ongea na yule, ongea na yule. Ukionekana umekaa mahali na yule, labda ndo anachumbia. Ukionekana baadaye umekaa na yule, labda ndo anachumbia. Kila mtu yani uko free. Ni kama samaki aliye huru baharini. Ukishaoa, umeshawekwa lebo. Wewe ni wa kampuni fulani. Wewe ni wa jeshi fulani. Huwezi kuvaa sare nyingine. Trafiki hawezi kuamka asubuhi akavaa za magereza. Kwamba sare si sare bwana, askari si askari. Mimi leo navaa magereza, kesho nitavaa JKT, kesho kutwa navaa mgambo. Lazima utavaa vazi lako litakuwa ni hilo hilo for the rest of your life. Kwamba wewe umekubali kujiunga na jeshi hili, basi wewe ni wa jeshi hili, sio jeshi lile. Ukiamua kuingia kwenye mahusiano, umejivika lebo. Huwezi kukaa na huyu, huwezi kufanya na huyu, huwezi kwenda na huyu, huwezi kwenda na huyu, utabaki na huyu. Simama tu na huyu utaulizwa, bwana yule nani? Yule kaa naye pale nani? Yule mkaka ulisimama pale naye nani yule? Toa maelezo. Yule tulisoma naye, mimi nitajuaje? Taaminije? Mtoto wa mjomba, naomba namba ya mjomba nimpigie.
Mume anataka namba ya mjomba. Samahani anko, unazungumza na nani? Na ni anko hapa. Nauliza eti kuna nani, una mtoto wako pale nani anafanya kazi bima? Anko anasema mtoto bima? Mimi mbona sina mtoto nani? Mimi sina mtoto bima. Hauna mtoto kabisa? Sasa hapana, mimi kwanza sina mtoto kabisa hapa Dar es Salaam. Hapa Dar sina mtoto yeyote hata mmoja, hata tu ndugu yangu sina. Basi anko asante. Anakata simu. Akamwambia haya, ulisema ulikuwa unaongea na mtoto wa anko fulani. Anko mwenyewe ndo huyu. Kasema hivi. Mgogoro unaanzia hapo. Why? Kwa sababu uhuru wako ukishaolewa tu uhuru wako unaminywa, unakuwa controlled. Sio kama ambavyo ungekuwa hujaolewa. Kwa hiyo unapotaka sasa kuingia kwenye mahusiano lazima uzingatie sana hilo. Unampa mahusiano yako, unampa nani? Maisha yako unampa nani? Do not be deceived. Usidanganyike. Jambo la tatu, the decision you are making every day of your life will determine how you will feel today and who you are tomorrow. The decision you are making every day of your life will determine how you feel today and who you are tomorrow. Maamuzi unayoyaanzisha yataamua vile utakavyojisikia leo na vile utakavyokuwa kesho. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna vile unavyojisikia leo na kuna vile utakavyokuwa kesho. The decision you are making every day of your life will determine how you feel today and who you are tomorrow. Maamuzi unayoyafanya kila siku yatategemea au yataamua vile utakavyojisikia leo, lakini yataamua vile utakavyokuwa kesho. Leo haitaonekana, haitakuwa. Leo utapata nafasi ya kujisikia tu. Leo ina nafasi ya kujisikia tu. Lakini kesho sio kujisikia tu. Kesho ndio unapata nafasi ya kuwa. Utakuwa kabisa. Kwa hiyo kama ni sex, una hamu ya sex, unatafuta mwanaume, unatafuta mwanamke, hapo maana yake unatafuta kujisikia vizuri. Unatafuta kujisikia vizuri. You are looking for a pleasure. Lakini kesho haitakuwa kujisikia, kesho itakuwa ni maisha, itakuwa ndio matokeo ya kule kujisikia kwa jana. Kile ulichokuwa unakitafuta jana, matokeo yake yataonekana kesho. Kwa hiyo leo kwa sababu ulikuwa unataka ujisikie vizuri, umetafuta msichana, umetafuta mvulana, mmefanya mlioyafanya, and then you felt good, ukajisikia vizuri, ukajisikia uko released. Lakini matokeo yake yanakuja kesho. Utayaishi maisha, kama ulifanya makosa jana, basi kesho utaishi maisha ya makosa ya jana. Wakati wenzako wanaendelea kudevelop, wewe utakuwa unatengeneza makosa, unarekebisha makosa ya jana. Wakati wenzako wanaendelea kujenga nyumba mpya, wewe utakuwa unafanya renovation. Kuna tofauti ya mtu anayejenga gorofa jipya na mtu anayefanya renovation ya nyumba. Kuondoa mabati yanavuja, mabati yamechakaa. Wakati wenzako wanaweka nyumba mpya, wewe unazibaziba nyufa. Unaweka simenti hapo katikati na vikokoto, unajaribu kuzibaziba vinyufa ambavyo vimekuja vinaingiza. Wakati mabati yanavuja, unajaribu kuweka vipande vipande vya mabati juu ya mabati kuzuia mvua isiingie ndani. Wakati wenzako wanaezeka kwa mabati mapya, wewe utakuwa unaziba viraka. Ndio maana nimesema usikubali ukadanganywa na kuvutwa na vile unavyojisikia. Ni afadhali ushughulike na vile utakavyokuwa, kwa sababu vile utakavyokuwa ni permanent. Vile unavyojisikia ni temporary. Kutafuta pleasure ya kujisikia vizuri, it's a temporary thing. Kutafuta maisha na kutengeneza vile utakavyokuwa in your future, that is permanent. Kwa hiyo maamuzi yako yanazalisha vile au jinsi utakavyojisikia leo na vile utakavyokuwa kesho. Matokeo makubwa ya maamuzi yako yataonekana kwa ukubwa wake kesho, sio leo. Matokeo makubwa ya maamuzi yako yataonekana kesho, sio leo.
Matokeo ya maamuzi yangu mimi kuoa niliyofanya karibu miaka 20 iliyopita hayakuonekana miaka 20 iliyopita. Yanaonekana leo. Leo ndo naona matokeo ya maamuzi ya mtu niliyemchagua 20 years ago. Matokeo yake nayaona leo. It will take time kuona matokeo ya kile ulichokiamua. Kwa hiyo miaka 20 iliyopita, kama ningekuwa nimefanya maamuzi ya hisia tu ya kukurupuka, nikamchagua mwanamke maadamu ni mwanamke, leo hii matokeo ya maisha yangu leo yangekuwa very different. Huenda yangekuwa yamejaa majuto, huenda ningekuwa saizi niko na hali mbaya sana, huenda ningekuwa nishaoa, nikaacha, nikaoa mwingine, nikaacha, nikaoa mwingine, nikaacha. Huenda ningekuwa na mtoto pale na mtoto pale na mtoto pale na mtoto pale, kwa sababu ya frustration za maisha. Just because of decision, a decision that I made one day inaweza kudistract a long life, a long time of your life. Ndio maana nasema maamuzi, maamuzi. Hata nilipopewa kufundisha somo la maamuzi nilifurahi sana, kwa sababu hapo ndiko kunako leta uzuri au ubaya wa maisha ya mwanadamu. Maamuzi. Ukiamua kuvuta bangi utaona matokeo ya maamuzi hayo. Ukiamua kuacha bangi pia utaona matokeo ya kuacha bangi. Ukiamua kuanza mahusiano utaona maamuzi ya kuanza mahusiano. Ukiamua kutulia utaona maamuzi, faida, matokeo ya maamuzi ya kutulia. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana decision, maamuzi. The decision you are making every day of your life will determine how you feel today and who you are tomorrow. Luka sura ya 14 mstari ule wa 28 hadi 30. Luka 14 28 hadi 30. Maandiko yanasemaje? Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote wakaanza kumdhihaki. Utachekwa. Kumbuka kuna kuchekwa katika maisha. Kuna kipindi ambacho utachekwa, utadhihakiwa. Kwa nini watu watakudhihaki? Kuna vitu viwili watu wanaweza wakavifanya kwako. Watu wanaweza wakakusifia au watu wanaweza wakakudhihaki. Why? The decision. Maamuzi. Maandiko yanasema watu wasije wakakudhihaki, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Dhihaka, kebehi, vicheko, because of the wrong decision you made, kwa sababu ya maamuzi yasiyo sahihi uliyoyafanya. Kwa hivyo katika maisha yako every day, kila siku, aim to make the right decision. Kusudia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Usijiingize kwenye maamuzi ambayo yatakuletea majuto now, here and there.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.